Hello, one order, welcome to my channel. So kuna hii trend ya Kenya is calling. Kenya is calling, Kenya is calling. Na ni wazungu ndo wanafanya hii trend. So umejiuliza, do you know why Kenya is calling? Na ni nani amewaita? Kenya is calling. So jiulize, ni Kenya ina dial hiyo namba ama ni Kenya imewaambia kujeni? Tuangalie ma events kadhaa zenye zinaweza kuwa zina lead to Kenya is calling. Kenya is the capital city of Africa. Hiyo ni ukweli, kila mtu anajua. Haya, United Nations ina transfer offices zake, eh? From ile nchi fulani, hata sihitaji juu nimeisahau. Hiyo nchi yenye offices za United Nations iko, it's the most peaceful country in the world. Huko hakunaga vitu kama war, hakunaga vitu kama sijui political disputes, hakunaga sijui ma corruption. Huko ni peace, huko ni kucheza na peace, mtu yangu. Unaona? So hiyo country in the most peaceful itolewe, watoe huko offices, walete kwa a certain country in Africa which is Kenya. Inafanya wazungu wadhani Kenya might be the most peaceful country in the world right now. Kweli? So hivyo ndo nadhani, lakini kwa ground vitu ni different. Hiyo inaweza kuwa number one ya Kenya is calling. Number two ni venye Kenya ni watu fulani wenye hamwezi washinda vita za online. Hata sahii nchi gani yoyote, hata Afghanistan, hata Iran ianze war, hakuna venye watadefeat Kenya in an online war. Hata physical ni venye tu sawa wako mbali. Unajua wale wanabonga wakiwa mbali. Hadi wakikuja na mamissile na manini, Kenya kuna watu wanaweza tengeneza hizo vitu. Watu normal, si hata mtu mwenye ati tuta retaliate. So inaweza kuwa venye, si mnakumbuka ile story ya Celta Vigo, venye Kibet alienda Celta Vigo, Wakenya waka occupy Celta Vigo, akasema Kibet akikaa bench mtaona. Then bado Celta Vigo ikabidi ianze sasa kuandika caption zake kwa Kiswahili. Unaona? Just to show love to Kenyans, venye pia wame show love to Celta Vigo juu ya one of the players, Aldrine Kibet. Hiyo ni kitu haijaifanyika in any other country. So inaweza kuwa Kenya is calling because of nini, hiyo ubabe tu, unaona hiyo masculinity yenye Kenya huonyesha. Unajua Kenya tunaweza sema East Africa, Kenya is the masculine country. Hizi zingine tunaweza sema ni wamama, kina TZ, UG na hizo zingine. Kenya inaonyeshaga hamwezi tubeba ufala. Kukitokea na war Congo na tuone hiyo war ni ya kiufala, tuna tena tuna occupy Congo. Unaona, afu tena nilisikia kitu fulani. Wadau, nilisikia, unaona hapa hivi Kenya. Hapa Kenya ndo dunia ilianzia. Za ndani hizi. Hapa Kenya ndo first man alianzia hapa Kenya. Kenya ni country fulani yenye iko na mambo, iko na history. History kuna watu wameficha, lakini sasa watu kama sisi lazima tujue, unaona? Juu sisi sasa mtatuficha nini? Unaona? Kenya mtu wangu ni superpower kivyake. Ni vile tuko tu on the east side. Hatuko located at the center. But hii location yetu inaonyesha Sijui kama mnajua Mount Zion, ile inakuwa kwa Bible na kwa vitabu za holy. Hii Mount Zion, usikii ni Mount Kenya? Ni Mount Kenya, fanya research yako. So Kenya is calling in very many ways. Niaje nasikia ni kama mvua inakuja deadly. Adios muchachos.